Wanazungumza, lakini wakati ambapo inakuja to the real life mambo kama kwenye ballot hatuwaoni.
Ballot.
Maana case in point ni Ol Kalou. Ilitegewa sana kuona vijana jinsi ambavyo watakuwa wakifika pale kupiga kura, lakini kidogo hatukuweza kuwaona. Sijui kauli yako itaendanisha na Ndia kusema kwamba vijana wana kelele tu kwenye mitandao, lakini kufanya kazi huko nje ama kwenye ground hawaonekani.
Acha niseme kidogo tu, kidogo tu, nieleze kidogo. Ukiangalia vijana, nasema hivi, ni watu ambao nilisema they are very smart and very loyal. But ukiangalia katika majimbo ama those county government, vijana wengi walikuwa wameondoka, wameenda kuregister from there mtaani.
Kwenda mtaani.
Kwa hivyo lakini kwamba ukweli saizi vijana wameamua kurudi nyumbani. And I think less than 3, is it 347 days now? Utaona mabadiliko.
348.
Vijana 48, 47 there. Vijana wanarudi nyumbani kupiga kura.
7. Ndio.
Ndasema kwamba the reason why umekuwa huoni vijana katika now ballot is this. Unajua vyama ni vizuri, sijakataa. Na ningeomba mtu yote ambaye anasimamia vyama anisikize vizuri. Peeni vijana nafasi. Mi mwenyewe sema ukweli, mimi sina milioni. Mimi hata nikachukuliwa saizi niambiwe what is your net worth? Nawaambia net worth yangu ni nyumba yangu, familia yangu, ng'ombe mbili, usiko wanielewa. Lakini unapata for you to get that ticket. Kijana anaambiwa for you, kama mimi seneta, naambiwa toa nusu milioni. Nusu milioni inafaa nitembee Vihiga County yote. Sitembei peke yangu, natembea labda watu kama watatu ama wanne, hata si wengi, tatu wanne.
Una wafuasi.
Sitembei kwa mguu, nitatumia labda tuseme pikipiki.
Labda gari.
Sema tu pikipiki to be so kind, right? Inamaanisha mimi kwa siku inafaa nitumie karibu shilingi 30,000 kwa siku ndio nizunguke, kwa sababu hata ukienda mahali kuna mchango utatoa labda 1,000 ama 2,000.
Naam. Ndio.
Kuna mzee atakuja hapo tu mahali upo tu atoe 100,000. Atakayepigwa makofi ni nani?
Aliyetoa 100.
Wa 1,000, 100,000, sio?
Naam. Aha.
Hiki kitu cha kwanza. Kwa hivyo una feel ni kama you are demoralized, right?
Aha.
Unaambiwa awe basi wewe hujui kenye unachotaka. Kwa sababu wamezoea kupewa. Unaelewa? Kupewa. So hao mabwenyenye wana pesa. Alafu ikifika ni saa nomination unaambiwa lipa fee. Hauna, unaitisha harambee. Watu washindwa, kwani wewe utakuwa senator? Hata huwezi jilipia nomination fee, unaitisha harambee, utakosa. Ule bwenyenye analipa, anapewa certificate.
Aha.
At the end nani atapewa kiti? Huyo bwenyenye, sio? So ningependa hivi, vyama ambavyo vipo, tafadhalini, kama basi hamwezi patia vijana bure the ticket, basi subsidize.
Aha.
Iweke kwa kiwango ambacho kijana kama mimi I will afford. Hata kama ni 30,000, it's small to you, but to me it's big. But the agenda yenye niko nayo to the people and constituents of Vihiga, mimi kama Alois Felix, ni agenda ambayo najua itainua nini Vihiga County, kitu cha kwanza.
Vijana. Vihiga.
Kitu cha pili, ukiangalia katiba yetu, katiba tumepatiwa uhuru wa representation na kukosoa serikali venye dadangu aliposema, ni sawa tumeipea, lakini tunaitumia aje?
Ndio.
Kwa sababu wengine wanaimisquote. Tuna uhuru, thou shall, sijui nini. Hiyo thou shall wewe unaielewa kwanza? Kwa sababu kila kipengee cha katiba kimenuiana, ziko sawa, iko sawa, kimeingiana na kipengee kingine mahali ambacho kina support. Je, umesoma kio kingine? Unaelewa? Kwa hivyo vijana, tafadhali, mimi ningesema hivi, vijana wamejitokeza, na I'm telling you the truth, hii election ya 2027 ndio utapata a big number ya vijana katika ballot.
Aha.
And hawatakuwapo kwa sababu eti wanapigania kutoka block. La, wanapigania kutoa watu wao block. Let me say that. Wanawatoa block kwa sababu hawa wazee alivyosema, wazee wamekuwa hapo tangu. Mabadiliko mimi siyaoni, lakini wapo tu. Mtu amekuwa kinara, amekuwa MP miaka kadhaa, unapomuuliza swali anakuambia, ah, si nitengeza barabara. Barabara is not something you are offering just to me, it is my right. I pay my tax.
Kama Mkenya.
Kama Mkenya. Oh, nikuwekea nini hospitali? Nani? It is my right.
Felix, umesema kwamba going forward, wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, vijana wengi watakuwa kwenye debe, watarejea manyumbani kufanya uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Lakini kidogo wakati ambapo tumeona by election, si hata Ol Kalou tu, tumekuwepo na by elections kadhaa kadhaa, bado tu kuona wale vijana ambao tunasema kwamba walikuwa labda wamefika mijini kufanya ama kutafuta kipato.
Sawa.
Kwa nini tu Tuwe na imani ya kwamba vijana watarejea kupiga kura mwaka 2027 manyumbani, wakati ambapo bado hatujaona kile ambacho kimeendelea na by elections? Maana kumchagua rais na pia kumchagua mbunge na seneta na unaona ni mambo haya yote ni ya umuhimu. Kwa nini bado hatujaona hawa vijana wakionyesha ama wakipatiana an example, this is what we will do come 2027, na ndio maana tumetokea kwenye 20 by elections?
Ndio maana kwanza mimi hapa kama Lois niko na dada yangu yuko hapa, unatuona.
Naam.
Kitu cha pili ni unajua by election hauwezi compare na national election kidogo tu.
Kwa nini?
Walipofungua IEBC registration kwanza, watu wengi ambao walipigwa upato sana ni wale wa new registration. Lakini in between saizi through civic education, through mimi nayo ninapoongea hapa naambia vijana turudi nyumbani, tutengeneze nyumbani. Wengi now will do voter transport, nini, voter transfer. Unanielewa? Na hii voter transfer na kwamba ukweli vijana they are going to dominate. Na sikudanganyi. Sikudanganyi. They are going to. And I'll tell this, watu walikuwa wakisema kwamba vijana hawapigi kura. Kina mama ndio huwa wanapiga kura.
Idadi yao ni kubwa.
Idadi yao ni kubwa. Acha niwaambie sasa tutawaambia mama, mtaelekezwa vile mtapiga kura na vijana watapiga kura zaidi. Kwa hivyo usio tashwishi, acha kweli. Wewe unataka tu uketi hapo, unajua utakuwa unaripoti hapo ukisema alichaguliwa MP ni kijana mahali fulani, senator atakuwa Lois Viga amechaguliwa, na wewe mwenyewe unajua utuita hapa tena siku nyingi kama leo ukituambia NASA ulichaguliwa, ni ukweli ulichoniambia. What is next? I'm telling you we are going to represent our people in these chambers the right way. Because mabwenyenye wamekuwa wakitu control sana. Wamekuwa wakituambia cha kufanya sana. Lakini wanakula alafu wanawatupia chembe chembe. Sasa ni wakati wa tubebe yote tupeleke pale, wananchi waamue kula chembe chembe, si tule hii yote. Ndio.
Naam, shukrani.